Moja kati ya mataifa ambayo kwa hivi sasa duniani yanakuja kwa kasi kubwa sana na uchumi wake ndio unatajwa kwamba unaongoza sasa hivi duniani ni pamoja na China. China mnafahamu, hivi majuzi walituletea surprise kubwa kidogo, ambapo walizindua silaha ambayo haipo katika taifa lolote lile duniani. Hata hiyo Urusi haina silaha ya aina hiyo. Yaani kwenye swala la vita ya anga vya kisasa, China kwa hivi sasa tunaona wamekuja na vitu vingi sana ambavyo vinapanga kuleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya mapigano ya anga. China wamekuja na teknolojia mpya ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana katika teknolojia ya anga. China wamezindua ndege moja inafahamika kama Chengdu J-36 ambayo kwa mara ya kwanza ilionekana tarehe 26 Disemba mwaka 2024, ambayo inatajwa kwamba ndiyo ndege latest ya kivita kuliko ndege nyingine yeyote ile duniani. Hii ndege aina ya J-36 Chengdu ina uwezo wa kuruka kwa kasi ya supersonic kama ambavyo imeelezwa na wakati wa uzinduzi wa ndege hiyo. Nakwambia dunia ilianza kuzungumza mambo mengi sana kwamba China kwa nini wanafanya hivyo. Wachina wakasema sisi tunataka tuwaoneshe watu duniani kwamba tuna uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa kwa kushirikiana na wale washirika wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambayo of course imesumbua sana na mpaka leo inaendelea kusumbua, kwa sababu mataifa mbalimbali duniani yanaanza kufikiria kwamba China mbona ni kama yuko miaka 30 mbele. Yani it's like kama sasa hivi tuko mwaka 2025, yani unaweza ukasema China ni kama yuko mwaka 2055 huko mbele kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa nimeamua kuanza na story ya namna hiyo kutokana na ripoti ile ambayo nafikiri wengi pia inawezekana mmeiona au bado hamkuiona, kuhusiana na China kufanya uzinduzi wa train yenye kasi zaidi duniani ambayo inafahamika kama CR450. Sasa kuwapeni taarifa hii kwa undani zaidi, napewa nguvu ya kutosha kabisa na PMP Company Limited ambao hawa bwana ni mabingwa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa. Kwa wale ambao mnahitaji kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai, choo kinachukua eneo dogo, choo kinapamba nyumba, lakini kama haitoshi, choo hiki ukikijenga basi ujue unaacha kabisa usumbufu wa kuita gari ya kunyonya uchafu na kutumia magharama kibao kwa ajili ya kuita watu waje wanyonye uchafu kwenye gari lako. Choo wakati mwingine kinatema pamoja na mambo mengine, unasumbuka kuja kutapisha choo mvua zikinyesha pamoja na mambo mengine. Sasa wapigie simu sasa hivi PMP Company Limited kwa simu namba 0768 64 32 43, wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi mikoa yote ya Tanzania pamoja na Zanzibar, lakini pia hata kwa wale ambao mpo nje ya nchi, mkiwasiliana mkakubaliana, wanaweza kafika. Na uzuri wa PMP Company Limited ni kwamba wao wanatumia gharama zao. Mkishaingia makubaliano, mmeingia makubaliano kwamba watajenga kwa kiasi gani cha gharama, basi watakuambia wewe weka hela zako, alafu wanatumia gharama zao, na mwisho wa siku wakishamaliza mnasaini mkataba, unakabidhi fedha zao, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Sasa hawa wanatupeleka bwana moja kwa moja pale nchini China. Mamlaka ya usafiri wa reli nchini China wamezindua rasmi treni ya kisasa ambayo ina kasi zaidi duniani ambayo inafahamika kama CR450 ambayo inaweza kufikia kasi hadi kilomita 400 kwa saa. Hii imefanya kuwa treni ya kibiashara yenye kasi zaidi duniani katika majaribio yake. Treni hii ilifikia kasi ya kilomita 450 kwa saa na iliweka rekodi mpya katika nyanja za kimataifa za kasi, ufanisi wa nishati, kupunguza kelele pamoja na uwezo wa brake katika treni hiyo. CR450 inaiboresha teknolojia ya mtangulizi wake ambayo ilikuwepo ile CR400 Fuxing ambazo zina kasi ya kilomita 350 kwa saa. Treni hii mpya ina vifaa vya hali ya juu vikiwemo mifumo ya kisasa ya udhibiti usalama pamoja na huduma bora kwa abiria. Reli zimekuwa nguzo muhimu kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa nchini China. Tangu enzi za mwanzilishi wa China Bwana Mao Zedong, maendeleo ya reli yalikuwa yanazingatiwa kuwa sehemu ya ajenda ya kijamii na kuimarisha uchumi katika taifa la China. Reli zilitumika kuunganisha miji mikubwa pamoja na maeneo ya vijijini, zikibeba rasilimali pamoja na watu kwa viwango vya hali ya juu zaidi. Katika miaka ya 1950, miradi mikubwa ya reli kama ile reli ya Baowu Chengdu pamoja na reli ya kuvuka mlima ya Qinling zilianza. Ilihusisha juhudi za wafanyakazi wa kujitolea. Ukiangalia ile reli ya Beijing mpaka Moscow pia ilijengwa, ikiimarisha uhusiano wa China na Umoja wa Kisoviet, mshirika wake wa karibu wakati huo, ambaye sasa hivi ndio amekuwa mshirika wa karibu zaidi pengine katika historia.
Baada ya kifo cha Mao na kuingia kwa Deng Xiaoping, China ilianza kufungua uchumi wake katika maeneo mbalimbali duniani. Reli zilichukua nafasi muhimu zaidi kama msingi wa miundombinu ya taifa. Miradi mikubwa kama reli ya Beijing Kowloon iliunganisha China bara pamoja na Hong Kong, ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuimarisha biashara pamoja na usafirishaji. Katika miaka ya 2000 hapa China ilianza kuwekeza zaidi katika teknolojia za kisasa za treni kwa kushirikiana na makampuni ya teknolojia kutoka Ujerumani, Ufaransa pamoja na Japani, ambalo Japani ndilo taifa ambalo lilizindua treni yake ya kwanza ya mwendokasi CRH mwaka 2004 ambayo ilikuwa ina uwezo wa kutembea kilomita 250 kwa saa. Mwaka 2008 reli ya mwendokasi ya Beijing Tianjin ilizinduliwa, ambapo ilifanikisha reli ya kwanza ya kisasa ya mwendokasi nchini humo. Wakati huo reli ya Qinghai Tibet ambayo ilikamilika mwaka 2006 nayo ilionyesha uwezo wa China kushinda changamoto za kijiografia kwa kujenga reli ambayo inapita kwenye nyanda za juu zaidi duniani. Yaani hiyo reli ipo juu zaidi kuliko reli nyingine yote duniani. Sasa uzinduzi wa hii CR450 ni sehemu ya mpango wa muda mrefu wa China wa kuboresha mfumo wake wa reli za mwendokasi. Mbali na kasi yake, treni hii imeundwa kuimarisha uzoefu wa abiria kwa kuongeza usalama, faragha pamoja na ufanisi. Hii inaiweka China katika nafasi ya juu zaidi kwenye teknolojia ya usafiri wa reli duniani. China sasa inatarajiwa kutumia teknolojia hii mpya kupanua mtandao wake wa reli za mwendokasi, hatua ambayo itaendelea kubadilisha sekta ya usafiri na kuweka viwango vipya vya kimataifa. Katika muongo huu, China imekuwa kinara wa treni za mwendokasi duniani, ambapo walianzisha na kuendeleza mtandao mkubwa wa reli za kisasa ikiwa na teknolojia za hali ya juu. China inachukua uongozi katika sekta hii, ambapo ameleta mabadiliko makubwa si tu ndani ya taifa lake, lakini pia dunia kwa ujumla inajivunia. Kabla ya China kuwa mtawala wa treni za mwendokasi, Japan ilikuwa kwanza ya mwendokasi kati ya Beijing pamoja na Tianjin, na kwa haraka walilenga mtandao mkubwa wa treni za haraka ambayo ilikuwa inaunganishwa na miji kama Shanghai, Guangzhou pamoja na Chengdu. Hata hivyo, mabadiliko halisi yalianza mwaka 2017 wakati China walipoanza utengenezaji wa CR400 Faxan, treni yenye uwezo wa kasi ya kilomita 350 kwa saa, ikichukua nafasi ya CRH. Faxan ilipata teknolojia kutoka kwa Shinkansen kwa haraka na hivyo kufanya China kuwa kiongozi katika teknolojia kwenye sekta ya treni za mwendokasi duniani. Pamoja na mafanikio yake nyumbani, China waliangazia mbele zaidi kwa kuwekeza katika miradi ya reli za mwendokasi kimataifa kupitia mpango wake maarufu wa Belt and Road Initiative BRI. Kupitia mradi huu, China wamefanikiwa kuanzisha miradi muhimu ya reli za mwendokasi katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na reli ya Mombasa Nairobi na mifumo mingine barani Afrika pamoja na Asia. Miradi hii sio tu inaimarisha usafiri, biashara kati ya miji, bali pia inasaidia katika kukuza uchumi wa nchi ambazo zinahusika na zinavutiwa na uwekezaji huu. Mwaka 2024 ndio balaa wakatangaza sasa hiyo treni ya CR450. Hii ndiyo treni ambayo kwa hivi sasa inaenda kasi kuliko treni nyingine yoyote ile. CR450 imekuja ikiwa ni hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya teknolojia za reli, ikiwa ni kivutio pia cha teknolojia duniani. Treni hii inatimiza malengo ya China ya kuwa na reli za mwendokasi ambazo zinaweza kusafiri haraka, salama na ufanisi katika miji ya kisasa na kwenye maeneo mbalimbali duniani. Reli za mwendokasi za China kutoka zile za zamani enzi za Mao hadi CR450 ya kisasa ni mfano wa mabadiliko makubwa katika sekta ya usafiri. Treni za mwendokasi sio tu zimeimarisha maendeleo ya kiuchumi kwa kuunganisha miji na maeneo ya vijijini, lakini pia zimeleta mabadiliko katika usafirishaji wa bidhaa, biashara pamoja na utalii. Hizi treni zimebaini kwamba kuna mchango mkubwa katika kupunguza tofauti za maendeleo na kukuza mshikamano wa kitaifa katika taifa hilo la China. Treni za mwendokasi zimeleta mapinduzi makubwa kwa uchumi wa Japan pamoja na China, wakiimarisha usafiri wa ndani na kuchochea maendeleo ya viwanda pamoja na biashara. Japan yenyewe inajivunia kuwa mwanzishi wa teknolojia hii. China imechukua kijiti na kuifanya teknolojia ya treni za mwendokasi kuwa sehemu muhimu ya kimkakati ya maendeleo yake ya kitaifa na ushawishi wake wa kimataifa. Hii imetokea kwa njia ya ujenzi wa mtandao mkubwa wa reli za mwendokasi ambao umekuwa kivutio kikubwa cha kiteknolojia na maendeleo ya kiuchumi. Shinkansen, treni ya mwendokasi ya Japan, inaendelea kuwa na usalama, lakini pia inaendelea kuwa alama ya ufanisi wa teknolojia za reli.
katika kipindi cha zaidi ya miongo mitano iliyopita. Kuanzia uzinduzi wake mwaka 64, Shinkansen ilifungua milango ya mapinduzi makubwa katika usafiri wa reli na ikawa mfano wa teknolojia ya reli ya kisasa duniani. Japan ilianzisha hiyo Shinkansen kama sehemu ya juhudi zake za kurejesha uchumi wake baada ya vita ya pili ya dunia. Treni hizi pamoja na ufanisi wake na usalama wake, ufanisi wa nishati kwa maana ya matumizi mazuri ya nishati, huduma bora za abiria, zimeendelea kutoa viwango bora kwa mataifa mengine duniani. Leo mtandao wa reli za mwendokasi China umekuwa mfano wa uwezo wa taifa hilo kwa nguvu kubwa za teknolojia. China imejijengea jina kama taifa lenye mtandao mkubwa zaidi wa reli za mwendokasi duniani, ikiwa na kilomita 40,000 za reli za mwendokasi ambazo zinahudumu kwa treni za umeme. Treni kama CR400 Faxai ni mna mfano mpya wa hiyo CR450 ambao unaweza kufikia hiyo kasi ya kilomita 400 kwa sasa. Ni mifano ya maendeleo ya teknolojia ya reli ya kisasa ambayo inaongoza duniani. China hawajaishia tu kujenga mtandao wa reli ndani ya mipaka yake, pia wamesafirisha teknolojia yake hadi nje. Miradi kama ile reli ya SGR, Standard Gauge Railway, ambayo inapatikana Tanzania. Mradi huu ni sehemu ya ile Belt and Road Initiative wa China ambao umeifanya kuwa mshirika mkubwa wa kimaendeleo hasa kwenye miundombinu ya reli barani Afrika, Asia pamoja na Ulaya. Uwezo wa China kuhamasisha na kushirikiana na mataifa mengine katika sekta ya reli umeifanya kuwa mchezaji muhimu katika mageuzi ya miundombinu duniani hasa kwenye sekta ya reli. Licha ya kuwa na uchumi mkubwa zaidi duniani na teknolojia za hali ya juu, Marekani imekuwa nyuma katika sekta ya treni za mwendokasi na teknolojia za kisasa za reli. Mfumo wa reli wa Marekani unategemea zaidi usafirishaji wa mizigo, usafiri wa abiria ambao umekuwa pia ukikumbwa na changamoto nyingi sana. Mfano, ukiangalia yale makampuni ya reli ya abiria kama ile Amtrak ambayo yenyewe imekuwa ikitoa huduma za treni za mwendokasi kama ile Acela Express ambayo ina kasi ya kama kilomita 240 kwa saa. Hata hivyo, inabaki kuwa ni maendeleo ya polepole sana kwa Marekani ikilinganishwa na viwango ambavyo tayari China wamekwisha kuvifikia. Miradi ya reli za mwendokasi kama California High Speed Railway imekuwa ikikwama kwa miaka mingi kutokana na changamoto za kisiasa, urasimu pamoja na gharama kubwa. Licha ya juhudi za kuanzisha miradi ya kisasa, Marekani hawajafanikiwa kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya reli za mwendokasi na wamekosa mtandao wa reli za haraka ambao unalingana na ule wa China au hata baadhi ya mataifa ya Afrika kama Tanzania pamoja na Senegal. Kwa sasa China inachukua nafasi ya juu zaidi katika sekta ya reli za mwendokasi ikiwa na mtandao mkubwa zaidi wa reli ya mwendokasi duniani. Treni hizi za mwendokasi zimekuwa zikichochea maendeleo ya kiuchumi kwa China, lakini pia zinaunganisha miji mikubwa ambayo inapatikana katika taifa la China. Kwa upande mwingine, Marekani wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi kwenye kuleta mageuzi ya kweli katika sekta hii. Ingawa wanajivunia kuwa na teknolojia za kisasa katika sekta nyingine, mfumo wake wa reli bado unaegemea zaidi kwenye miundombinu ya zamani, na juhudi za kisiasa pamoja na kifedha zimekuwa zikifanya jambo hili kuwa gumu zaidi. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, ni jambo la kushangaza kuona mataifa kama Tanzania na Senegal yanafanya maendeleo makubwa katika sekta ya reli za mwendokasi, huku Marekani, nchi ambayo inajivunia kwa uchumi mkubwa na teknolojia za hali ya juu, bado imekwama kwenye mifumo ya reli za kizamani. Hii inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mikakati ya miundombinu na yale mataifa ambayo yanaendelea, na inatoa maswali kuhusu jinsi Marekani ambavyo anaweza kuimarisha mfumo wake wa reli kufikia viwango vya kimataifa. Mojawapo ya sababu kubwa ambayo inachangia Marekani kubaki nyuma, moja ni ukosefu wa sera za muda mrefu za kuwekeza katika reli za mwendokasi au reli za umeme. Serikali ya Marekani haijawahi kuwa na mkakati wa kitaifa wa kuendeleza usafiri wa reli za kisasa kama ilivyo kwa China ambayo imewekeza zaidi ya matrilioni kadhaa katika miundombinu ya reli za mwendokasi. China kupitia miradi ya Belt and Road Initiative na mipango mingine ya ndani wameweza kujenga mtandao wa reli wa kisasa ambao unaunganisha maeneo mbalimbali ili kusaidia kukuza uchumi wake na kuongeza ushawishi wake duniani. Miradi ya reli za mwendokasi nchini Marekani mara nyingi zimekuwa zikikutana na changamoto za kisiasa. Ingawa Marekani inajivunia kwa kuwa na teknolojia za kisasa katika sekta nyingine, lakini wameonekana kubaki nyuma zaidi katika teknolojia ya treni.
Swali hapa la msingi ambalo tunafaa kujifunza, ndio maana nilisema ni kama China yuko miaka 30 mbele. Yaani wakati Tanzania sisi tumejikongoja, tumekuja na hiyo SGR ambayo unaweza ukatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 3, ni mafanikio makubwa of course, lakini China wenyewe ni kama wako miaka 30 mbele, maana wanaweza wakatembea kilomita 450 kwa saa. Can you imagine? Unajua kilomita 450 kwa saa, yani ni mbali vibaya mno. Unaweza ukapiga tu mahesabu yako ya haraka haraka, kama gari linaweza likatembea kwa mwendo wa kiserikali wanasema tembea kilomita 80 kwa saa, na ukitembea kilomita 80 kwa saa, chukua hiyo kilomita 450 gawanya kwa 80, halafu upate mahesabu ni masaa mangapi ambayo unaweza ukatumia kusafiri umbali wa kilomita 450 ambazo treni ya China hiyo ya mwendokasi CR450 inakotembea. Na ndio maana tunasema kwa hivi sasa China anaendelea kuheshimisha ulimwengu na washirika wake kama akina Urusi au akina Iran, akina Korea Kaskazini wale sijui akina nani, wote sasa hivi wameanza kuona kwamba ni lazima kama Mrusi anamiliki silaha za nyuklia, basi Mchina yeye amiliki uchumi. Kama Mkorea Kaskazini anamiliki silaha, basi labda Mhindi au Mbrazil au sijui nani aweze kumiliki kitu fulani, ili baadaye hata anapokuja kutengeneza ile coalition kwamba sasa tunaamua kuliamsha dude, wanakuwa na uwezo kwamba wanaweza kachukua vitu kutoka China, wanaweza kachukua vitu kutoka Russia, wanaweza kachukua vitu kutoka Korea Kaskazini, wanaweza kachukua vitu kutoka huku, tofauti na ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma kwamba kunakuwa kuna taifa moja tu ambalo mnalitegemea lenyewe lifanye maamuzi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.